Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Karibu kwenye channel yetu ya Shitindi Poultry Farm. Leo tutaelezea ugonjwa wa ndui. Ndui ni nini? Ndui ni maambukizi ya virusi yanayoenea polepole ambayo huathiri aina nyingi za ndege pamoja na aina zote za kuku, kuku wa mayai, kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa na aina nyingine za ndege kama kanga na bata. Na ndui inakuja kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni aina ya unyevunyevu ambapo inaathiri njia ya upumuaji, na aina ya pili ni aina ya ukavu ambapo vidonda vya ngozi vinajitokeza kwa ugumu ugumu na unene. Ugonjwa huo unaweza kutokea katika umri wowote wa ndege wakati wowote. Vifo sio muhimu isipokuwa kuhusika kwa kupumua ni kali sana. Ndui inaweza kusababisha kuku kulegea na kuwa mchovu, atapunguza hamu ya kula na ukuaji duni au uzalishaji wa mayai kama ikiwa kuku anataga. Nini hasa husababisha ugonjwa huo wa ndui? Ndui husababishwa na virusi aina ya DNA ya ndui. Kuna virusi 5 au 6 vinavyohusiana sana ambavyo huathiri aina tofauti za ndege, lakini pia kuna maambukizo kadhaa kadhaa. Kuambukiza hufanyika kupitia kwenye matundu madogo ya ngozi au kuumwa au kupitia njia ya kupumua na ikiwezekana kupitia kumeza kwa scabs zenye mchanga. Inaweza kusambazwa na ndege, mbu au vitu visivyo hai kama vifaa. Virusi ni sugu sana katika tambi kavu na chini ya hali fulani zinaweza kuishi kwa miezi kadhaa. Mbu zinaweza kupata virusi vya kuambukiza kwa mwezi au zaidi baada ya kulisha ndege walioathirika na baadaye zinaweza kuambukiza ndege wengine. Kuzuia na matibabu. Hakuna matibabu kwa ndege na kuzuia ni kwa chanjo ya ndege mbadala, ambapo chanjo ya kinga inatumika. Kuku wote hutolewa chanjo wakati wa ndege wana umri wa wiki kuanzia 2 hadi 6. Na chanjo moja inaweza ikatumika kuchoma kuku 250, 500 mpaka 1000, inategemea na idadi ya kuku na ukubwa wa chanjo ambayo umeipata. Na chanjo, ugonjwa huu wa ndui husababisha kuku kudhoofika kabisa. Kwa hiyo ni vyema kuwahi katika wiki ya kwanza, ya pili ama ya tatu ili kuzuia ugonjwa huo. Na ugonjwa huo huzuiwa na chanjo ya ndui, na pia ukiwapa kuku wako chanjo ya ndui inasababisha wao kuwa na kinga ya kudumu. Chanjo ya vijito sio kawaida inahitajika isipokuwa idadi ya watu wa kinyesi ikiwa juu ya maambukizi yanatokea hapo awali. Kuku wanaweza kupewa chanjo wakiwa wadogo kwenye siku moja ya umri ama wakati wa mlipuko. Ikiwa kuna ushahidi wa maambukizo ya bakteria ya sekondari, antibiotics ya wigo inaweza kusaidia na kupunguza hali ya hewa na vifo. Pia unaweza kutoa vyanzo vya mbu ambavyo vinajulikana kama vihifadhi vya mbu ambavyo vinaweza kuhifadhi ugonjwa huo. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti vyanzo vya mbu vinaweza kuwa na faida katika kupunguza kuenea kwa kuku waliowekwa ndani ya nyumba. Kuzuia na kudhibiti kabisa. Kwa sababu hakuna tiba bora ya ndege kwa ugonjwa huo wa ndui, kwa hiyo kuzuia na kudhibiti ni muhimu sana kwa kutunza mifugo ikiwa na afya. Ifuatayo ni maoni kadha wa kadha ambayo yatasaidia kupunguza athari za ndege ambao wanaweza kupata shida ya ugonjwa huo wa ndui. Chembe za virusi zinaweza kupatikana katika mazingira na uchafu unaopatikana katika nyumba za kuku. Kwa hiyo udhibiti wa vumbi, kutofautisha kwa mazingira ni muhimu. Na pia programu madhubuti ya kudhibiti wadudu inapaswa kuwa mahali ambapo umejenga banda lako ama unafugia. Na programu hiyo inaweza ukaita biosecurity, ambayo inasaidia kuzuia harakati za vifaa ambavyo vinaweza kuchafuliwa na ndui. Hayo yanapaswa kutekelezwa. Chanjo hufanywa kwa msingi wa historia ya kufichua marekebisho ikiwa ni lazima, inaweza kufanya mbele ya mlipuko kwa sababu maambukizi ya ndui kawaida huenea pole pole. Na katika tukio ya mlipuko, disinfectant ya kiowevu inayotumika kusafisha vyombo vya maji ama chakula iliyoongozwa kwa maji inaonekana kusaidia kupunguza vifo hivyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza suluhisho hilo kwa kuchukua disinfectant ukasafisha vyombo vyako ama maeneo ambapo kuku wanakuwa wanashinda na kula kwenye vyombo vya maji na chakula. Na pia katika maeneo yenye changamoto kubwa sana, kuku wao wanaweza kuhitaji chanjo mbili kwenye hatua mbili tofauti. Chanjo ya mapema ikiwa wana umri wa wiki 1 hadi 2, na pia chanjo inayofuatia ikiwa wana wiki kuanzia 3 au 4 mpaka 6. Na pia umri huo utasaidia sana kufanya chanjo mara mbili ili kuepusha ugonjwa huo wa ndui kushambulia na wewe kuwa na uhakika iwapo umewachanja kuku wako. Hitimisho letu ni changamoto za mvua ziko kila wakati na zinadhibitiwa vizuri na mpango wa chanjo ya kawaida. Lakini inapaswa kuangalia udhibiti wako wa ndui kwa kukagua kila mara. Kama una vyanzo vya maji, madimbwi ama uko karibu na mto, lazima uwe unapulizia dawa na kuwapatia kuku wako chanjo kwa muda. Mabadiliko katika changamoto ya shamba au eneo linalozunguka. Jitahidi kukata majani, kufyeka na mazalia ya mbu, kwa sababu mbu pia wanapowang'ata kuku wanasababisha sana sana kuenea kwa ugonjwa huo wa ndui. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya Shitindi Poultry Farm. Tutakuwa tunatoa madarasa mara kwa mara. Ikiwa unahitaji kupata madarasa yetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Pia unaweza kucomment, kulike na kushare. Karibu sana.